Ndugu zangu, kuna hilo tukio ambalo limetokea huko Kenya kwamba Wakenya wamempiga rais wao kwenye jukwaa, lakini mi naomba kuuliza kitu kimoja, kwa sababu Wakenya nyie mbona mnasema wasomi na uwaga mnasema sisi ni wasomi, kwa nini mambo yenu msitatue kisomi? Unajua huko ni kujizalilisha nyinyi kwa nyinyi, na nyie hamuelewi kwamba nyie mnajizalilisha nyinyi kwa nyinyi. Hivi inavyotende mitandaoni kwamba Wakenya wamempiga rais wao au wamembonda kiatu na rais wao, inakuwaje yani? Ina make nini? Yaani inakuwaje? Jamani, subiri niwaambie kitu kimoja. Unajua hamna watu wenye kazi ngumu kama marais mnaoona. Kuna wakati mtu unaweza ukapiga mahesabu hivi, wewe tukikupa urais from nowhere tu sasa hivi unapewa urais. Unajua jamani, usilichukulie jambo kwa kuwa unaliona kwa jirani yako. Lichukulie jambo kama umelibeba mikononi mwako. Inawezekana hata hizo hela mnaosema, hey, ana sijui na nini, ana nini, ana nini. Inawezekana hali hata kula. Lakini kwa kuwa ni rais anaibeba mizigo yote kama rais. Unaelewa? Kwa hiyo tukae tu tunafikiri kabla ya kutenda. Kuna wakati huwa tunawakosea sana hawa watu. Unaelewa? Watu tunaingia tunalopoka maneno nini? Mfano nyie mnasema kuandamana, mliandamana kipindi kile mkapigana, sijui mkafanyeje, sijui mkaumizana, haya iko wapi? Kwa hiyo kuna wakati natakiwa tuwe tunafanya mambo kwa akili. Kama ni mnashauri, mnashauri, lakini kufanyana mambo kama haya inakuwa it makes sense. Unaelewa? Hamna watu ambao wana shida kama marais. Hamna watu ambao hawalali kama marais. Jamani, kuongoza watu ni kazi. Kuongoza watu ni kazi. Unaelewa? Yaani wewe unaweza kuwa unalopoka lopoka tu kwa kuwa uelewi haya maisha, lakini wanaoelewa tunaelewa, na wenye akili wanaelewa ni kipi ninachokiongea, lakini tuwe tunafanya mambo kwa akili. Mkishafanya hivyo mnamfaidisha nani? Unaelewa? Kuna vitu vingine ni vya akili. Umeona? Mnaenda mnamdhalilisha baba watu. Huyo ni ukitoa urais, huyo ni baba. Ana moyo wa nyama kama sisi, kwa hiyo tuwe na roho za huruma. Unaelewa? Tuwe na roho za huruma. Mnaenda mnamfanyia hivyo rais wenu, eh? Haya, hamna kitu mtafanya. Ukiingia labda katatua jambo kwa uzuri, kwa wema, jambo likaonekana, likaeleweka, haujisikii raha. Afu nyie mnawasema wasomi na mmesoma. Na hawa tunaweza kuona malaumu, rais sijui anakula sijui hawalali mjomba. Yaani wewe piga mahesabu kuongoza kichwa kama hiki. Tena mfano rais wetu Samia Suluhu Hassan hapa unasikia huku mara sijui huku, huku mara sijui limedondoka, huku sijui madaraja, huku sijui kuna hiki, huku jamani, wanahangaika sana. Kwa hiyo kwa mtu usiyemuelewa hutaelewa, lakini kwa wanaoelewa wanaelewa kwamba marais wanafanya nini kwenye nchi zao. Na wewe unaweza ukalala, lakini wao hawalali. Unaelewa? Inawezekana hata hizo hela watu wanasema mae, hey, lakini jamani, tusihukumu vitu au tusiataki vitu kama hatuvijui. Unaelewa? Au Wakenya walichokifanya juzi hapo, nasema Wakenya wana akili. Yaani Wakenya kubaba, yaani Wakenya nini na nini? Ni kuto kukosa akili, ni kuto kufanya mambo mnakurupuka baada ya kufikiria. Umeelewa? Kwa wenye akili wanaelewa, kwa wasio akili wataenda nalo. Umenielewa? Na ndio maana kwa wenye hawana akili wanashabikia upumbavu. Wakenya wako vizuri. Wakenya nini na nini? Sasa mkishaandamana, mkishapigana, mkishauana, mkishafanyiana ubovu, kuna nini? Mnafaidisha nini? Acheni mambo hayo. Ni hopeless. Huo ni hopeless tu.